Wanasema kama ni ngoma basi imempata mpigaji mzuri na maarufu zaidi. Hapa anamlenga Lady Jaydee ambaye amekuwa akitrend sana na msemo wake wa I don't care. Ni msemo ambao sio kwamba yeye kauanzisha, ni msemo ambao ulikuwepo, lakini yeye ameufanya sasa hivi uwe ni msemo maarufu sana huko Instagram na wengi wamekuwa wakiuzungumza kwa engo tofauti tofauti. Sasa Lady Jaydee amekuwa na series ya kuposti vitu mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha kwamba hajali, unaelewa, utasema nini ama utafikiria nini juu ya kile ambacho yeye anakiposti. As long as yeye yuko happy na kile anachokiposti, basi hatojali wewe umesema nini. Of course ni freedom wanasema, uhuru binafsi, yani huwezi ukaingilia uhuru wake. So mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donat.
Yes.
Esco, tuanzie hapa kwanza kwenye I don't care.
Sijali.
Yeah.
Ni msemo ambao msanii huyu Jide Komando amekuwa akiutumia kwa takribani sasa ni siku nyingi, unaona. Mwanzoni ulianza watu wakawa na mnoti tofauti kidogo, lakini ameendelea nao mpaka sasa hivi, na kama unavyosema yeye kwake anachukulia kama ni kitu ambacho kwenye maisha yake, yani hata useme nini ya ajali, hata ufanye nini. Na tunaona msemo huu watu wengi wamekuwa wakiutumia pia kwenye maisha ya kawaida. Mtu anakuwa hajali, unajua zile utamsema hivi, yeye I don't care, umeona, I don't care. So naye Jide amekuwa akiutumia mara kwa mara kwenye posti zake, na umekuwa na tafsiri nyingi sana ambazo watu wanakuwa nazo kwenye vichwa vyao.
Jide ametuacha na maswali mengi sana ambayo tumekuwa tukijiuliza tangia alivyouzua huu msemo. Unakumbuka huu msemo ulizuka kipindi ambacho of course watu walikuwa katika matatizo, na ukikumbuka mwenyewe alikuwa katika ile utofauti.
Yeah.
Hatutaka sana kuyazungumzia hayo, lakini nadhani watazamaji na wasikilizaji wa SNS walifahamu hilo.
Yeah.
Labda tuzungumzie sasa hivi kwa sababu tumeona sasa huu I don't care ni msemo ambao anauelekeza sasa hivi kama kutoa ishara ya kuna project ama chochote kile kinakuja kumhusu yeye Lady Jaydee. Na nitakukumbusha hapa mtazamaji wa SNS, kwenye Instagram yake wiki iliyopita ameweka post nyingi sana, so tutatembea na posti moja baada ya nyingine, sawa? Kwanza alianza kwa kusema leo nita unblock watu wote niliowahi kuwa block huko nyuma. Sasa unaruhusiwa kushiriki pamoja na sisi. Karibuni sana sababu we don't care. Haya, wenye fekero zenu karibuni muongelee matusi cause I don't care. Wastaarabu nao karibuni mnisifie because I don't care. Wakosoaji nao karibuni mkosoe ili tujifunze. Jide 2019 I don't care.
Kwa hiyo tayari amejiweka wazi kwamba hajali.
Yeah.
Umeona wale wote ambao walikuwa wamewablock zamani hata one block. Umeona kama utakuja yani kumsifia, kumsema vibaya, chochote kile kuhusu yeye, yeye hatojali. Kwa hiyo mwaka huu 2019 kwa upande wake hajali. Kwa hiyo nadhani sitegemei kuona Jide akimblock mtu tena kuanzia sasa. Wale wote ambao walikuwa amewablock ana one block na anawaacha huru kwenye ukurasa wake huo. Sio maana yake. Kwa hiyo kama utaamua kumsema, kufanyaje, ruksa. Yeye anazingatia msemo wake kwamba hajali.
Okay. Na kitu ambacho kimebaki kama kitendawili kwa watu wengi ni baada ya kutumia hii milango zaidi ni milango kama mitatu hivi. Mlango namba 29, sijui, I mean chumba namba 29, chumba namba 30 na namba 26.
Na kazi ya mlango ni kuingia na kutoka.
Kuingia na kutoka. Kwanza alianza, picha ilianzia hapa. Hii aliposti kabla ya kuweka hiyo mambo ya milango na nini. Akasema engagement. Umeona bwana, akaweka emoji ya ring mama pete. Alafu akaweka kiishara kionyesha engagement hii inafanyika South Africa, room number 30.
South Africa.
Umeona bwana, room number 30, I don't care, hiyo ni hashtag ambayo aliongezea kwa mbele yake.
Okay. Okay.
Sasa watu wakamiminika kwenye comment hapa, pengine dada yetu sasa ameshapata mpenzi na nini, anaenda kuvishwa pete.
Kwani hana mpenzi?
Alikuwa na jamaa Nigeria, lakini hatufahamu kama, nadhani hawako tena pamoja.
Okay.
Nakumbuka ilitokea matatizo fulani hapo katikati, ingawa hatujui kama bado wako pamoja.
Kwa hiyo post yake pengine inazungumza kwamba labda
Au kwa sababu mbali na kusema hivyo, pengine jamaa sasa kumvisha pete.
ameamua kumvalisha pete
Yeah. Na alivyotuonesha hapa kwamba inafanyika South Africa, room number 30.
South Africa, room number 30
Umeona? Akaendelea kwenye post nyingine sasa iliyofuata, akaweka room number 29.
29.
Umeona bwana? We sleeping all day Namibia.
Kwa hiyo baada ya kutoka kwa mkaburu hadi Namibia.
South Africa. Namibia, room number 29. Huko ndo wanalala kila siku yani.
Yani unajua Post ambazo anapost Jide hizo mbili ambazo amezisoma, ni kama fasihi fulani hivi, umeona? Ukisoma wewe mwenyewe unakuwa na majibu yako mengi. Yaani kama fumbo. Wengine wanasema ndio hivyo, labda jamaa au kuna pete ya uchumba anavishwa, umeona, au ni vipi? Kwa hiyo ni post ambazo kila mtu anakuwa na tafsiri yake anapozisoma, umeona? Sasa sijajua nini ambacho Jide anamaanisha sana sana. Nini amelenga
Sawa. Bado wako Namibia sasa.
Namibia hiyo baada ya kutoka South Africa.
Room namba 29 wakaenda room namba 28. Huko room namba 28 kaweka tena hashtag room namba 28 I don't care.
Namba 28 hiyo.
Akasema mlango uko wazi na sasa nakaribisha wageni. Jamani, karibuni mpaka ndani mketi na tupige stories za hapa na pale zikiambatana na kinywaji baridi kwa cha kusukuma mastori yetu. Saa 3 usiku mlango utafungwa ili wenyeji tuingie kulala na wageni muende makwenu. Ila kwa sasa vinywaji na kula na vitu vingine kama hivyo viendelee. Most
Baada ya kuvishwa pete South Africa, wakaelekea Namibia. Huko wakawa wanalala siku nzima.
yeah.
Baada ya hapo room iliyofuata labda kuna party sasa.
Anakaribisha sasa marafiki na nini. Wewe party watu waje washerehekee.
Watu washerekee waingie nini, ila saa 3 mlango unafanyeje?
Unafungwa.
Kwa inabidi watu wawahi.
Watu saa 3 mlango utafungwa, wageni wenyeji wabaki, wageni muende makwenu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Sawa.
Lakini kwa bahati mbaya mlango huu ulichelewa kufungwa na mapati ilichelewa kumalizika. Akaja akaposti mwenyewe kwa sababu alisema saa 3 mlango utafungwa.
Yeah. Yeah.
Akaja naona aliposti mida ya saa 4 fulani hivi. Akasema tumechelewa kufunga mlango sababu wageni walichelewa kutoka pia. Till next time.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo mlango ulikuja kufungwa lakini kwa kuchelewa sana. Sasa unaweza kuona hizi ni posti ama imekuwa ni series ya posti ambazo zina I don't care.
Na hashtag I don't care kama kawaida.
Zinaacha fumbo, pengine ni kazi, whether ni wimbo ama ni kweli swala la pete na vitu vingine kama hivyo hapo.
Yeah. Pete, yeah.
Kwa mfano, baada ya kumalizana na room namba 27 huko Namibia, namba 29 huko Namibia
Yeah. Yeah.
pamoja na namba 28 wakaondoka mpaka Switzerland.
Switzerland.
Umeona bwana?
Yeah.
Hapa akaweka caption akasema kwanza room number 27, room number 27 hashtag I don't care. Leo nakutana na wazazi wa mwenzangu kwenye mji wa Frauenfeld nchini Switzerland kwa ajili ya kupika cheese, one of my favorite dishes.
Okay.
Umeona?
Kwa hiyo Switzerland anakwenda kuwatembelea wazazi wa mwenzake.
Kukutana na wazazi wa mwenzake.
Labda tuseme kitafsiri hapo ni mtu ambaye kamvalisha pete sasa.
Yeah, kutokana na ile post ya engagement Switzerland.
Umeona? Na wazazi wa mwenzake wanaishi Swiss, Uswiss ndio maana yake. Mimi nikitazama, nikiangalia post ambazo ameposti Jide, nakuwa na majibu mawili. Inawezekana ikawa ni sawa ya uchumba, kavalishwa pete, au kuna kazi inakuja, kuna project kabisa kwa asilimia kadhaa. Nikiangalia
Kwa inawezekana hii ni series ya video, anajaribu kutupa video ikoje, yaliyomo kwenye video ni yapi haya.
yeah, ikoje, au pia inawezekana ni baadhi ya mashairi ambayo kwenye ngoma yake yapo, au ni maudhui ya nyimbo, au maudhui ya nyimbo
Lakini inakaa kama ni series matukio ya. Yeah, na kama maudhui basi ni matukio ya video.
ya video, yeah, inawezekana.
Yeah. Okay. Lakini ameendelea hapo hapo room number 26 sasa hii anasema ndo atatoa sasa ya yote ambayo alikuwa ameyaficha. Akasema kwamba nitawapa muktasari wa yaliyojiri ifikapo saa 9 alasiri na saa 9 baadhi ishapita, lakini hajasema.
Shapita, yeah.
Hivyo endelea kutembelea hapa, unaweka notification on. Umeona? Lakini ukiangalia sasa yote haya Esco, nadhani tumeshuhudia wasanii wengi wakitumia njia tofauti tofauti kufanya promotion za nyimbo zao. So sababu kubwa iliyofanya tuiongelee ni story fulani ambayo inavutia kuisoma ukiangalia mtiririko wake unavyoenda.
Yeah, kufanya promo nini? Ni fumbo.
Ni mafumbo, unaelewa.
Yeah.
Na kama ni project kweli mimi nimependa alichokifanya kwa sababu ametuacha watu njia panda, kila mtu anajiuliza swali. Jide anavishwa pete, na hata kama ni project je ikoje? Lakini kama ni wimbo tayari pengine tushakuwa na picha, video itakuwaje? Matukio yatakayokuwa kwenye video ni haya na haya.
Yeah.
Tutashuhudia watu wakivishana pete humo ndani, watu wakiitwa kwenye party, watu wakienda kupelekana kwa wazazi na vitu kama hivyo.
Yeah. Lakini kama ni wimbo nadhani itakuwa ni kazi nzuri ukiangalia posti zake ambazo Jide ameposti, lakini kama itakuwa kuna uhalisia, ni kweli amevishwa pete, itakuwa ni pete kaina yake, pete yenye kuvutia. Yaani the way alivyojengea mazingira, hiyo issue yake nzima ni issue ambayo itakuwa nzuri. By the way, nitafurahi Kama nikiona ni kweli Jide anavishwa pete, watu wanakula ubwabwa na hivyo, yani ni kitu kizuri pia, ni baraka. Lakini pia kama ni kazi tuna bless, umeona, kwa sababu mwisho wa siku lazima kazi ifanyike na Bongo Flava ifike mbali zaidi. Lakini naona ametumia njia nzuri, anatumia njia nzuri kufikisha ambacho pengine anafikiria kuwafikishia Watanzania kwa chakula chake.
Alright. So let's wait and see nini kitatokea kwa Jide, lakini of course mimi napenda kuona Jide anachokifanya.
Yeah.
Nadhani wengi tunamfahamu legend, dada yetu, dada wa muziki, dada wa Bongo Flava. Tunapenda anachokifanya by the way.
Wewe ndugu yangu, labda nikuulize kitu kimoja. Katika vitu vile ungependa kipi kiwe kitokee yani?
Mimi napenda ni
Atulia kwanza, tulia. Nisikilize vizuri. Unataka iwe ni kweli amevalishwa pete ya uchumba, kuna ndoa inakuja, au ungependa kuona ngoma inatoka katika kitu ambacho amekiposti Jide?
ndoa ni heri bro. Ndoa ni jambo la baraka. So mimi napenda kuona Jide amevishwa pete na nini.
Kwa unatamani isiwe ngoma, iwe ni issue ya?
Hiyo ni issue ya kuvishwa pete. Of course yani ita make sense kwangu mimi, ingawa ni kazi itakuwa ni poa, lakini na prefer zaidi iwe ni issue ya kuvishana pete na masuala ya ndoa, kwa sababu hakuna mtu asiyemtakia heri mwenzake. Lazima labda wewe una roho mbaya.
By the way, hata mimi nakuunga mkono pia.
Yeah, so mimi namtakia heri Jide.
Nipe 5.
Of course nitafurahi kama itakuwa ni issue ya ndoa, itakuwa ni mibaraka vile vile inafungua, inazidi kufunguka katika maisha yake. So guys, do you care?
Yeah.
No.
Yeah.
You don't care. Au sio bwana?
Yeah.
Of course we don't care. So kama vipi na wewe you don't care, achia hapo kwenye comment hashtag I don't care kwa ajili tu ya kusupport kile anachokifanya Lady Jaydee.
Yeah. Yeah. Yeah, kwa kweli. Yeah.
And of course kama ni kazi basi tujiandae kuipokea and then mambo yaendelee kuwa.
Ila kadi pia tupate kama iko ni kweli.
Yeah, kadi za mwaliko. Na mdogo wangu mla.
Sekta yangu muhimu. Marage asikose.
Oh yeah.
Yeah.
Yo guys, until next time, naitwa Chris Favors nilikuwa na Esco Donald. Subscribe sasa kwenye channel yetu ya SNS kwa ajili ya taarifa nyingi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.